Thank you very much for your congratulations. So I am very happy for this win. We go like you tell now, we go to the semi-final. I am very happy for my team, for the club, for the fans. But we must to stumble because we win 8, but we must to stumble and we must to continue to work because we do nothing. We do nothing until now. We go to the semi-final, so we must to do everything to go in the end of the Federation Cup. We must to do everything to win this. But until now, we do nothing. That's because we must to be humble and beginning training and continue to work very hard.
Coach, is there any difficult to play against your opponent?
The games became very difficult if we don't prepare very good. This game became very difficult if we are not focused, we are not serious, and we take this game like a friendly game. That's only the point I told with my player in the meeting, take this game very seriously. We don't know what happened because this game, FA Cup, you win, you continue, you lose, you are out. That's because we must do the job, and today they make the job. And another point very important, I'm very happy to give many, many time to play for me some players. Musonda, Kane, Faridi, Boy, Kibwana, Nixon. I am very happy for them. Also Baka, the captain. So we must continue like that.
Coach, you qualify the semi-final stage, but you are going to play against JKT for the next game. What more should you expect for the next game?
My answer will surprise you. Now I am focused with Fountain Gate. And now we must to work very hard to go to win to Fountain Gate. We will see after that for the game of JKT. After, not now.
Coach, it has been a bit of a period since we have seen Chama in the pitch. How do you see his performance today?
The people said he play very bad, he's crazy. He must go to the hospital. So Chama is a strong player. I am very happy for him. He show everybody his talent. So we must to continue to work like that. Many players make very good job today. And Chama is one of these players. So I am very happy for him.
Thank you, coach.
Thank you very much.
Pengine changamoto kocha ilikuwa wapi kimbinu mpaka mmefanikiwa kuruhusu idadi kubwa ya magoli?
Mimi nasema ni vijana tu wa kuwa makini. Tulitambua ubora wa Yanga, tulianza kwa kuheshimu, lakini kubwa zaidi tumeruhusu mianya mingi sana ambao wenzetu wameitumia. Nakumbuka hata mwanzoni nilivyohojiwa nilisema Yanga ukiwaruhusu ni mara chache sana kupoteza nafasi. Kwa hiyo sisi wenyewe tumewaruhusu, ndio maana wametuadhibu kwa idadi kubwa ya magoli.
Pengine kukutana na klabu kubwa kama Young Africans na wachezaji ambao wana profile kubwa, kwene pengine iliongeza pressure yoyote ya mchezo?
Mimi naweza nikasema kwa baadhi ya wachezaji kulikuwa kuna pressure kubwa na kucheza katika standard yao ambayo wamezoea kucheza, japokuwa tulisema tucheze kiakili zaidi kwa sababu sisi tuna vita kubwa sana kwenye championship. Ndio maana tukiangalia katika timu yangu kuna baadhi ya watu ambao tumewapumzisha, tuna vita kubwa sana kwenye championship. Lakini hata hawa sio kwamba ni wachezaji wabaya, ni kwamba tu ni watu wameshindwa kufuata majukumu vizuri, hatimaye tumeruhusu mianya, wenzetu wakatumia nafasi hiyo wakatuadhibu. Yeah.
Licha ya kutolewa katika michuano hii, mmoja kati ya mchezaji ambaye anaimbwa sana ni mchezaji wako Saidi, jezi nambari 20. Pengine kile ambacho amekifanya Saidi uwanjani, una lipi la kuzungumza? Na mara baada ya hapo amepokea hela nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Kwanza hakuanza vizuri, yani hakuanza vizuri, lakini baadaye alikuja akarudi katika hali yake ya kawaida. Ni moja kati ya wachezaji kwangu mimi ni tegemeo. Kwa hiyo nimpongeze tu kipindi cha pili kwa mchezo mzuri, lakini bado anahitaji kufanya kazi zaidi, hasa unapokutana na timu zenye majina kama Yanga.
Mabadiliko ya kipindi cha pili yalionyesha kwamba timu imekubali, lakini inahitaji kupata matokeo. Je, uliwaambia nini wachezaji wako?
Niliwaruhusu wakacheze, yani niliwaambia sasa kachezeni. Ndio maana uliona tumetoka kwenye mid block sasa hivi tukaanza kufunguka, tukaanza tuweze kucheza. Lakini pia bado wenzetu walipopata mpira, kwa sababu baada ya kushambulia pia unatakiwa uzuie. Pia sehemu ya pili ya uzuiaji bado tukaendelea kuruhusu mianya. Yeah.
Shukrani coach.
Asante sana.